Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salla wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumpelekea ziada ya rehma kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo nimependa nieleze darsa juu ya ndoto ya kumuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa wale wanaohitaji kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man rani fil manami faqad rani haqqan, mtu mwenye kuniona mimi katika usingizi wake basi ameniona kweli. Kwa nini? Inna shaitana la yatamathala bi, hakika ya shaitani hawezi kujifananisha nami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukuwa wenye kukupeleka wewe Muhammad ulimwenguni isipokuwa rahmatan lil alamin, kwamba uweze kuwa rehma kwa walimwengu wote. Sasa kama huyu Mtume Muhammad sallallahu ni rehma kwa walimwengu wote, manake kumuona kuna faida na siri nzito zenye kukujaza kiimani na kukutengenezea baadhi ya mambo yenye faida katika nafsi. Na faida za kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zipo zaidi ya 40. Lakini kabla ya kuingia katika faida za kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi unaweza kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wallahi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe ambaye huwezi kufananisha ubora wake na viumbe wengine. Na ndio maana Allah akasema tilka rusul faddalna ba'dhukum ala ba'd ba'dhuhum ala ba'd, kwamba Mwenyezi Mungu amewafadhalisha mitume baadhi yao kuliko wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye imamul anbiya, ni imamu wa manabii wote. Huu ni ubora peke yake. Kwa hiyo tusiende sana katika kujaza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu darasa zinazofuata zitakuja kumuelezea. Lakini leo ni vipi unaweza kumuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunaambiwa katika sherehe ya Hizbu Nawawi, anatuambia wa min fawaidi hadha al-ism al-karim, na katika faida za hili jina tukufu, yani ismu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana hili jina lenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara kulla laila 22 marra, kwamba mtu mwenye kutaja kila siku mara 24, mara 22 kumradhi, kutaja tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 24 kila siku, katharatu ru'yatuhu, huyu mtu atazidisha ndoto yake linabii sallallahu alaihi wasallam, yani ndoto ya kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam zitamzidi, kwa maana atakuwa akimuota mara kwa mara, na wengine humuota na kuzungumza naye. Wa an baadhi salihina, na kwa baadhi ya waja wema, man arada an yara nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa yule mwenye kuhitaji ama mwenye kutaka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil manami, katika usingizi wake, falyusalli rak'atayn, basi kwanza ataswali rakaa mbili, fihima, katika hizo rakaa mbili, Fatihatul Kitab, atasoma Suratul Fatiha wal Ikhlas 100 marra, na atasoma Suratul Ikhlas qul huwallahu mara 100. Na baada ya kumaliza kuswali, faqala qala thalatha marra, atasema mara tatu. Sasa hii ndio njia. Utakapomaliza kusali, ukishatoa salamu, unatulia kwenye tahiyatu ya pale kwenye kikazi, unasema ya Muhsin, ya Mujmil, ya Mun'im, ya Mutafaddil. Ni majina manne hayo utayataja mara tatu: ya Muhsin, ya Mujmil, ya Mun'im, ya Mutafaddil. Halafu unamwambia Mwenyezi Mungu, arni wajhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e Mola, nioneshe mimi sura, uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu yaraka, fa innahu yarahu, hakika yako wewe utamuona huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam insha Allah, lakini uwe na mapenzi ya kweli na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo, wakaeleza wengine wenye kusema man arada ru'yatuhu, mwenye kuhitaji kumuona, kumuota huyo sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fil manami, katika usingizi, falyusalli rak'atayn. Ada, kanuni, msingi ni huo, uswali rakaa mbili, uswali rakaa mbili. Fihima, katika hiyo utasema, yani baada ya kumaliza kuswali utasema mara 100, ya nur an-nur, ya nur an-nur, ya mudabbir al-umur, balighni ruhu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atakuonyesha, atakuletea, atakufikishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tahiyatan wassalama, kwa maamkizi na amani. Kwa maamkizi mema utamkuana naye Mtume sallallahu alayhi wasallam na utazungumza naye. Na ndipo tukasema kuna faida zaidi ya 40 katika ndoto za kumwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini safari ijayo tutakuja kuzungumzia faida zinazopatikana kwa kumwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwanza tufanye jitihada ya kumwota. Kwa hiyo tumuote kwanza, halafu faida za kumuota zitafuata. Wallahi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amfikishie rehma, ampelekee rehma pamoja na amani katika kabri lake. Kwa nini? Mtume pamoja kuwa amekufa, umekufa mwili, roho yake bado ipo hai, na miili ya manabii hailiwi na wadudu. Wallahi, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya Habiballah, assalatu wassalamu alayka ya akramal khalqi ala Allah.